Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo baada ya ibada.
Sana. Ah, sana. Kwa kweli.
Nikambana madam, ingawa muda wake ulikuwa kidogo unamkimbiza kimbiza.
Hamna shida.
Sasa hivi naona ni saa 5 sijui kuelekea saa 6. Yaani nimembana nikasema nataka ushuhuda wako wakina mama wapate kuweza.
Amina.
Kwa sababu tunajua sisi kwamba hatua yote ambayo umeiweza ni Mungu amekusaidia ili uweze kuwasaidia na wengine.
Amina. Kwa kweli.
Basi mimi nisiwe mzungumzaji, na nitatamani azungumze yeye alikuwaje na sasa yukoje, na pakihitaji kumhoji maswali nitakuwa namuhoji, lakini natamani azungumze moja kwa moja.
Amina. Ndiyo.
Karibu dada.
Amina.
Amen.
Kwanza kabisa ni wasalimu watu wa Mungu kwa kupitia jina la Mungu lenye uweza na mamlaka ambalo limeweza kunibadilisha mimi kwa elimu iliyo sahihi, lakini na mahali sahihi pa kuabudu.
Amina. Amina. Ndiyo. Amina, amina.
Naomba kabla sijaenda mbali natamani nisome huu mstari ili ujue kwamba ni nini ninachoenda kukiongelea mbele.
Ndiyo. Amina. Sawa.
Anasema kwenye hii Wakorinto wa pili ule mlango wa 5 na ule mstari wa 17.
Ndiyo, ndiyo.
Ni maneno ambayo unayasikia kila siku.
Ndiyo.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amina. Ndiyo. Amen.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kipya, ndiyo. Yamepita, yamekuwa mapya.
Ni yapi hayo?
Ndiyo.
Kwamba wewe, mimi, baada ya wokovu, yale niliyokuwa naishi zamani usitegemee kuyaona tena.
Ndiyo. Amen.
Mimi kama mimi unayeniona, Madam Ombeni, zamani nilikuwa ni mtu ambaye ni mvivu wa kazi, ni mtu mwenye tamaa ya kuzini, ni mtu ambaye niko bize na kujichubua na kujiremba, niko mtu ambaye nina majibu ya hovyo kwa mume wangu mpaka ikapelekea ndoa nikapewa talaka.
Ndiyo. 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 Ah. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Lakini mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amina.
Kwamba ninaposema unakuwa kiumbe kipya, hebu angalia, umebadilika kunena au umeingia kanisa la wokovu, kunena kwako kuko vile vile na uongo wako uko pale pale, matendo yako yako vile vile, tamaa iko vile vile, uongo uko vile vile.
Ndiyo. Hapo sasa. Hapo sasa. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Sisemi nimefika kwa 100%, ila kuna hatua nimepiga ambayo hata wewe ukiiona unasema hapana.
Amina. Kubwa inatoa. Ndiyo.
Kama mtu ulikuwa ni wa tamaa kiasi hiki, una majibu magumu kiasi hiki, ni mtu ambaye unajiremba tu wewe, yani huwazi kingine chochote, kazi wewe ni mvivu.
Amina. Ndiyo.
Lakini leo hii kwa sehemu mchungaji amenisaidia kwa kupitia hii Biblia na maandiko haya haya nimeweza kubadilika.
Ndiyo. Amina. Amina. Amen.
Ndio neno linakuja kutumia kwamba tazama,
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Yaani yamepita yamekuwa mapya. Sasa mapya ni yapi? Kwamba nilikuwa nanena, nilikuwa muongo.
Ndiyo. Ehe.
Sasa uongo haupo tena.
Haupo tena. Ndiyo.
Nilikuwa mvivu, uvivu haupo tena.
Ndiyo. Haupo tena. Ndio upya huo.
Nilikuwa na tamaa ya kuzini, tamaa sasa haipo tena.
Ndiyo. Ndiyo. Haipo tena. Ndiyo.
Nilikuwa ni mtu mwenye ugomvi kweli, hata familia yangu inajua, lakini leo haipo tena.
Ndiyo. Ndiyo. Haipo tena. Mawifi zako sasa hivi wanakufurahia.
Ndio kuwa kiumbe mawifi yangu kwa kweli wananiheshimu na wananifurahia.
Ndiyo.
Na mimi nasema siku zote hawawezi, yani siwezi nikasema wananifurahia kwa 100%, bado napiga hatua, bado napambana ili niwe kiumbe kipya.
Ndiyo. Amina.
Siwezi kusema yote kwangu mimi nimekuwa mkamilifu.
Ndiyo. Amina. Ndio maana tunaendelea kufanya ibada.
Hapana, sipendi niwe muongo. Ndio maana naendelea kufanya ibada ili niwe kiumbe kipya, ili niweze kukamilika kuwe kiumbe kipya.
Ndiyo. Kabisa. Amina.
Kwa hiyo niseme mtu wa Mungu, wokovu ni wewe kubadilika.
Amina.
Wokovu ni mimi kubadilika.
Kabisa.
Kuona jana nilikuwa nasema uongo, leo dhamira yangu inanihukumu nisiseme uongo.
Ndiyo. Amina.
Nilikuwa mchafu.
Ndiyo.
Yaani nikisema uchafu, endapo unaona wewe ni mwanamke hufanyi usafi nyumbani kwako, unategemea tu binti wa kazi afanye usafi, ndio uchafu wenyewe.
Ndiyo. Ndio uchafu.
Na Biblia inasema uchafu ni dhambi.
Kweli kweli. Kabisa. Sasa sisi tunakimbizia kusema uchafu wa rohoni katika ulimwengu wa roho.
Biblia inasema uongo ni dhambi. Sio ulimwengu wa roho. Yaani uchafu huu wa kutokusafisha nyumba yako, yaani unategemea ni binti wa kazi tu afanye.
Ndiyo. Amina.
Alafu wewe ni kubandika kucha na kupaka rangi. Watu wa Mungu, mimi niseme wokovu ni mabadiliko ambayo we mwenyewe unajifurahia na watu wanakufurahia.
Amina.
Cha kwanza unaanza wewe kujifurahia.
Amina. Afu mimi nilikuwa najiulizaga hivi dada, najua kwamba mtu labda akiwa amesoma kama hivi, wewe si umesoma na kazi si unayo.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa najua gani nikimuona mtamani najiuliza, hivi kumbe bado unakuta umesoma kazi unayo alafu mwili unakuendesha.
Yaani unaweza yaani kusoma hakuzuii tamaa.
Tamaa ya zinaa haikuachi.
Na ndio maana unakuta mtu ni profesa lakini anazini na kabinti kadogo na kamuita bebi.
Ndiyo. Ni kweli na kanamwita baby.
Mtu ni mbunge, ni waziri na kahaba anaitwa bebi.
Ndiyo.
Anashikwa na kidevu, anapigwa na busu na kahaba, lakini ni msomi na ni profesa,
Ndiyo. Hapo anataka sisi tumuitage mheshimiwa.
alafu anataka tumuite mheshimiwa.
Alafu anataka akishuka hapa Mbeya basi tumpigie makofi tumuite mheshimiwa.
Eh. Ila baada ya hapo ndio kabisa kabisa, hata kama umesoma.
Kumbe heshima yako iko kwenye matendo yako unayoishi ya haki. Yaani hata kama wewe ni waziri, hata kama wewe ni mbunge, ni mkuu wa mkoa, matendo yako ndio yanayokufanya wewe tukuheshimu, na sio nafasi ya cheo kile cha kuitwa wewe waziri, wewe mkuu wa mkoa.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Amina, ndiyo.
Matendo yako ndio yatakufanya tukuheshimu.
Hiyo mi nimeiona kwako dada. Mfano kama sasa hivi, mi zamani sikukuona, labda tunaona picha zako, lakini zamani sikukuona.
Oho.
Ile ni picha tu ambazo
Hata watu sasa hivi kazini wanakataaga, wanasema mimi nilikuwa sivai vimini, lakini mtu wa Mungu mimi nilikuwa navaa vimini. Navaa nguo fupi.
alafu na weupe huu unajichubua.
Pamoja na weupe huu najiongezea.
Mimi nilivyokuja hapa kanisani nikuta nilikuwa ni mweupe ila ehe ehe.
Lakini nimeungua na mabaka mengi.
Sasa naona Bwana amekusoftisha sura. Wanafunzi wako leo wanashangaga kutana, madam shikamoo. Unaona kuna wengine wanakusalimia sema, wewe sio mkubwa kweli?
Heshima ya kutosha.
Mbona wewe ni kama ni mkubwa kwa dada?
Yaani mtu ni mkubwa kwa umri, lakini mimi ananiamkia.
Ehe. Anakuamkia tena kwa adabu zote.
Ila wewe unaweza ukawa ni waziri, lakini watu wanaamkia kile cheo, sio wewe.
Ni kweli.
Lakini mimi wananiamkia mimi kama mimi, sio kile cheo cha madam, hapana.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi niseme tu watu wa Mungu, kama unataka heshima ya kweli, ni wewe kubadilika, kutenda yaliyo mema, kuwa kiumbe kipya.
Ndiyo. Amina. Ni kweli kabisa kabisa.
Yaani tukisema kiumbe kipya ni kunena na kutenda yaliyo ya haki kabisa.
Kwanza kitu kipya kina mvuto. Huwezi kuta kitu hapa amekuwekea biki ya zamani na biki mpya ukachukua biki ya zamani, utachukua mpya.
Hapana. Hata siku hiyo ukinunua sofa ndani ya nyumba jipya, basi utakaa hilo sofa unatabasamu, unapiga na picha, unakaa na wanao pale, ujue basi kitu kipya kinapendwa.
Ni kweli unaweza kulala hapo hapo mpaka asubuhi kukacha. Ndiyo, kumbe kitu kipya kinapendwa. Sasa kumbe wasio wanalazimisha kupendwa watu wa Mungu ambao wanakuwa hawana wokovu.
Alafu wasio wanalazimisha kusema tuwaite wachungaji wakati matendo yao sio wachungaji. Mimi nasema mchungaji wa kweli ni wewe unayeanza kuchunga nafsi yako, roho yako na maisha yako, alafu ukamwambie mwingine.
Ni kweli, ni kweli. Kabisa kabisa, ndiyo. Kwamba chunga maisha yako kama mimi.
Kama mimi leo nikisema nataka niwe mchungaji kwa yale ambayo nimevuka, mtu wa Mungu naweza nikasema kwa kauli tu, yaani kitendo cha kubadilika mimi, majibu ya hovyo, maneno mengi na uongo mwingi, tayari nimeshaweza kuchunga kinywa changu kwa sehemu, naweza nikamsaidia na mwingine.
Ndiyo. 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 Ya kweli hata kile kitendo cha umeona sasa?
Kuwa mchungaji sio kusomea. Kuwa mchungaji ni kuwachunga wenzio kwa yale ambayo wewe umevuka, umeyashinda.
Ni kweli. Kwanza Yesu alisoma wapi? Yesu alisoma wapi?
Hakusoma popote.
Alikuwa anawaelekeza watu yale ambayo ameyaweza. Sasa hivi watu wanapokuita mchungaji, sawa, ndio.
Turudi sasa kwenye huu mstari kwamba Wakorintho mlango Wakorintho wa pili mstari wa 5 na ule mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio. Ndio. Sio ndani ya kikosi kazi, sio ndani ya TAG. Ndio. Sio ndani ya TAG, FPCT au kikosi kazi.
Yaani sio ndani ya TAG, sio kikosi kazi cha Injili, ila ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ndio. Ila akiwa ndani, ndio. Kabisa.
Anachosema kuwa kiumbe kipya, matendo yako, maisha yako ya kale yale mabaya umeyaacha, yawe mapya, na watu watasema kweli huyu ndugu amebadilika.
Ni kweli. Ndio. Yapite yawe mapya sasa katika Bwana. Amebadilika kabisa.
Na ndio maana ukuta mwingine hasali kikosi kazi, hasali TAG, lakini wanasema huyu mtu mbona ni mtu wa Mungu,
Ndio. Ndio. Anawapenda watu, anahudumia watu kwa haki.
anawapenda watu, anawaheshimu watu. Kwa nini wasiseme wewe?
Ukimkuta
Kwa nini wasiseme kwamba wewe ni kiumbe kipya? Na kwa nini watu wasikutaje wewe?
lazima wakutaje.
Wewe unalazimisha. Mimi naomba tu watu wa Mungu ifike mahali tujue kuwa kiongozi ni kuyamudu wewe maisha yako kwanza.
Ndio. Ndio.
Kuwa mchungaji ni wewe kuyachunga maisha yako kwanza.
Kabisa kabisa. Ndio. Ni kweli.
Kuwa mama mchungaji ni wewe kuyachunga maisha yako kwanza kabla ya wengine.
Kabisa kabisa. Kwanza kabla wengine.
Usaidike wewe, alafu ndipo uwasaidie wengine.
Kwanza unakuwa uambia bila, wanakuwa wanaona unavyoishi.
Maisha yako.
Ndio. Tunaona mfano kama wewe chuoni sasa hivi wanafunzi walazimishi.
Maisha yako na sio maneno.
Wao wenyewe wanasema, Madam Ombeni sasa ameokoka.
Mimi siwalazimishi waniheshimu. Hata walimu wenzangu siwalazimishi waseme mchungaji, waseme apostle. Unajikuta maisha yangu vile walivyokuwa wananiona kabla ya wokovu wanayajua.
Ndio. Akikuita Ombeni anaona kama amekosea.
Sasa hivi hapana, waniiti Ombeni, nisiwe muongo, hawaniiti hivyo. Vile maisha yangu waliyajua kabla sijaokoka na baada ya kuokoka wameyajua.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi ninachosema tu watu wa Mungu ifike mahali tujue kwamba kuwa mchungaji sio kuwa na cheti.
Kabisa.
Kuwa mchungaji ni wewe kuyaweza maisha yako na kuwasaidia watu wengine.
Maisha yako kwanza kama ulivyoweza ya kwako.
Kwa sababu mimi ni mchungaji wa maisha yangu na watoto wangu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kesho nikikusaidia wewe mama mwenzangu ambaye basi wewe muda wako ni unatumia muda mwingi kupaka kucha rangi, kubandika kucha rangi na kukaa kuangalia TV na kuagiza binti.
Na kukaa sebuleni kuagiza.
Mimi huko nimevuka.
Amen.
Naomba nikusaidie na wewe.
Ndio.
Anza maisha ya kufanya usafi kwako wewe kama wewe.
Amina, amina.
Anza kujali watoto wako wewe kama wewe.
Ndio.
Ukiweza hayo, Basi wewe ni mchungaji tayari.
Ndio. Ah, umefika kabisa kabisa.
Utaweza kumchunga binti yako atakayekuwa, utaweza kumsaidia jirani yako na watoto wako utawachunga.
Na watoto. Ni kweli.
Ndio uchungaji wenyewe.
Mfano kama sasa hivi walivyokuwa nakuona zamani wanavyopigishana kelele na watoto na watu na nini.
Uchungaji sio karatasi. Hapana.
Sasa hivi ulivyo ulazimishi majirani kwamba Mungu ameweza.
Silazimishi majirani na wananichekea, wananifurahia.
Ehe.
Lakini wanachonifurahia sio kwamba wananifurahia nimewaambia, nimewalazimisha kwamba mnifurahie mimi Madam Ombeni.
Ah, wanafurahia zile mboga unazowapa.
Hapana.
Ulikuwa unashindwa umepaka kucha, unachonga kucha.
Sasa kama mama unachora, unabandika kucha za bandia, saa ngapi utalima hiyo bustani?
Sasa
Saa ngapi wewe utaosha vyombo? Usiseme mimi kazi yake binti ni kuosha vyombo. Wewe ujishughulishi na chochote.
Ndio
Mtu wa Mungu, heshima yako iko kwenye yale unayoyatenda.
unayoyafanya.
Yaani yale unayoyafanya, basi ukifanya usafi nyumbani kwako pakawa safi, basi hata ndani ya moyo wako unatembea kwa watu una ujasiri.
Ndio. Watu kabisa, ni kweli.
Yaani kama mimi hapa naongea kwa ujasiri sana na najiamini kwa sababu nyumbani kwangu nimeacha kusafi, mtu wa Mungu.
Ndio. Amina, amina.
Hata wewe mwenyewe ukiniona muonekano nimevaa ni msafi.
Ndiyo, ndiyo.
Silazimishi niseme sema Madam Ombeni ni msafi. Mimi ni msafi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa mvao hapa nilivyovaa, nilivyojisitiri, basi hata wewe unapenda.
Ndiyo, ndiyo.
Sijavaa nguo ya kuchora maumbile yangu. Hata unavyoniona sijapaka wanja, sijapaka lipstick, sijapuliza perfume, sijabandika kucha rangi, niko nacho navaa gwanda langu hili mpaka chini. Kwa hiyo najifurahia.
Amina.
Heshima yako iko kwenye kutenda mema, kwenye kuyatenda mema.
Katika unayoyafanya, ndiyo. Amina, ndiyo.
Yale unayoyafanya ndio heshima yako.
Amina,
Kwa hiyo akina mama, kule kutembea kwako uchi na kubandika kope na kucha, basi pale ndo unapojivunjia heshima.
ndiyo.
Wanakuona na wewe ni kahaba kama makahaba wengine.
Kuanzia kwa mume wake, kuanzia kwa majirani, watoto.
Hata kama wewe ni mkuu wa wilaya, mimi nikikuona umebandika kope, uko bize na kucha umebandika, basi mimi nakuona ni kahaba kama kahaba wengine.
Ndiyo. Ni kweli.
Hata kama unaitwa mkuu wa wilaya, unataka ukija basi tukuite mheshimiwa, unalazimisha.
Wataita tu mdomoni, ila moyoni.
Analazimisha tumuite mheshimiwa, ila moyoni mwangu hapana.
Ndiyo. Unatamani ungemwita sawa na.
Yale unayoyatenda ndio heshima yako.
Ndiyo, ndiyo.
Basi ukiwa ni mkuu wa wilaya, usiache kusema mema ambayo wananchi wako wanayatenda, wachungaji walioko kwenye eneo lako wanayatenda.
Amina. Amina.
Tusifumbe macho. Mimi leo hii nimesaidiwa na mchungaji, basi huyu mchungaji wangu akiwa ni yuko kwenye wilaya yako, yuko kwenye kata yako, mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile, basi yale mema anayoyafanya kwenye wilaya yako yaseme na wengine wajifunze.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Mimi nayasema kwamba nimeweza kubadilika leo hii, mimi nina bidii kazini ni kwa sababu ya mchungaji Mbarikiwa.
Kabisa. Unawahi.
Sichukui rushwa, ninafanya kazi kwa moyo na kwa bidii.
Dada unawahi.
Yote haya ninayafanya ni kwa sababu ya mchungaji.
Amina.
Basi haya anayoyafanya mchungaji wako, kama mchungaji wangu kama yuko kwenye kata yako, basi yaseme, yuko kwenye wilaya yako yaseme.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Mtu wa Mungu, mimi niseme kwa haya machache, Mungu awabariki sana sana.
Mungu awabariki tena sana sana sana.
Wamama ni jeshi kubwa, tukiamua kushikamana na Mungu kuyaishi ya haki.
Amina. Na heshima yetu ipo katika yale tunayoyafanya.
Amen. Amen.
Amen.